Nilifika sehemu moja nikauliza swali hivi, kwa nini watumishi wa Mungu wanakuwa na tumatatizo tudogo tudogo, hasa kwa mawazo, magonjwa, nakuta wakati mwingine pressure, wakati mwingine sukari, hivi inakuwaje? Niliuliza timu moja ya watumishi wa kanisa fulani la Free Methodist wa hapa hapa Nyarugusu. Kwa Rugusu. Msaidizi huyu mchungaji anasema mchungaji anakula sana. Tulikuwa na bwana mkubwa Mela. Sikuonyesha hasira, lakini wakati natembea na Mela nikasema ile kanisa wale watumishi hawajaelewa wanachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninyi wenyewe ninyi ama sisi wenyewe ndio tumefanya wakati mwingine watumishi wa Mungu wao kuwa special, lakini wanajua hawakuitwa kuwa special. Sisi tuliwafanya kuwa special, lakini hawakuitwa kuwa special. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu unajua makosa mengi watu tunawapa watumishi wa Mungu, lakini hawana hayo makosa. Hivi tukiuliza shemasi, masemasi wa huu mkutano hapa, hata nyoosha mkono hata mtu mmoja kwamba mimi ni shemasi, ndio tumejipangia hapa kwetu pazuri, tukajiwekea viti vya plastic. Hakuna shemasi. Mashemasi wako wapi? Ndio ninyi mkawafanya kuwa special, baadaye mkarudi wanakula sana. Wanaowapikia ni akina nani? Wanaowapakulia ni akina nani? Hivi wote wako kanisani. Nenda kule jikoni, hakuna mpastori hata huyo. Sisi napika pika kule tena tunawapakulia sisi, kufika jioni wanakula sana. Walipakuliwa na nani? Ambia kile yako ndoa ujinga. Ajifanye hivi na mimi najifanya. Akili yako sio mwenzako. Sema akili yako ndoa ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nguvu ya msalaba tumefanywa kuwa mtu mmoja. Haleluya. Ni kaka ni dada. Tusitengeneze matatizo ili tuseme tumetengenezewa matatizo. Ukielewa kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya kutengeneza taifa moja teule, basi huwezi kuogopa, huwezi kuwa na hofu, kwa sababu nasema sisi ni watoto wa baba mmoja, huyu ni kaka, huyu ni dada. Haleluya. Na wewe hata kama ni mwenyekiti wa kwaya, si kwa sababu umechaguliwa leo kuwa mwenyekiti wa kwaya sasa kubeba speaker tena. Amina, atosha tena speaker, twende kwenye mkutano. Ili ni president. Bwana Yesu asifiwe. Kama Musa amepeleka leo na wewe kesho. Haleluya. Kwa sababu ni kaka ni dada. Haleluya. Hakuna mtumwa. Biblia inasema hivi, hakuna Myunani, hakuna mtumwa wala mtu huru, mbele ya neno tumekuwa sawa. Haleluya. Wangapi wananielewa kidogo? Dada amelala safi kwa raha zake. Msimtikise, ataleta jambo. Bwana ananena naye. Kwa ujumbe huu mtu huwezi kulala bure ukaamka bure. Na yake una tatizo. Haleluya. Sema tumefanywa kuwa taifa moja. Naomba soda mbili tatu. Uone msalaba wa Yesu ulivyofanya vitu. Msalaba wa Yesu, tekniki Mungu aliyofanya, na wewe Mrundi ukafanyika Mkristo, na Malawi akafanyika Mkristo. Bwana akajitwalia taifa moja ambayo ndani ya taifa hilo ndio anapatikana kaka dada. Kwa hiyo hatuko tofauti tena. Bwana Yesu asifiwe. Naomba soda zingine 2 3 4 5 6 zozote ambazo zinaweza kupatikana, na chupa moja la maji. Uone Mungu alichofanya. Yule kaka, yule dada ambaye nimeomba soda atakunywa zote mwenyewe. Sinywi hata nikinywa kwa raha zangu, shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana akatengeneza mataifa yote. Mungu akatengeneza.
Yote kufanyika taifa moja. Yesu kujitolea taifa moja ni muujiza wa ajabu. Haleluya. Naomba kijana mmoja kutoka Bethlehem Hawaii na mwingine kutoka Ujumbe Hawaii. Kijana, sio maswali, hatuuzi vitabu vya muujiza. Hapa tunafungua soda, kwa hiyo muwai tu, haina shida. Najua kwa vyote mta scratch sasa, labda vitabu vya muujiza hivi vinauzwa tena. Hatuuzi. Ili ni lingine. Fungua hizo soda. Fungueni hizo soda kaka. Ninaweza kupata ka glass hivyo na mdogo meda? Mungu akubariki. Niletee. Haya. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Fungueni hizo soda. Naomba vijana wengine wawili wafungue hizo soda. Wale muujiza ambao Mungu alijifanyia kupata taifa moja. Vijana wengine wa hivi wadada hawakuwaki vijana. Wadada, tukitaka kusema wadada wale wa vijana vijana, huwa mnatumia lugha gani? Ili mdada naye ahesabike, ndio sisi yao sasa.
Wasichana.
Wasichana kinyume chake ni wavulana. Sasa mimi sikusema wavulana, nimesema vijana. Hai. Haleluya. Ningekuwa kama watu wa Lugufu bwana. Watu wa Lugufu ndio Kiswahili kinaenda upande upande. Fungua hizo soda. Uone muujiza aliyoufanya, muujiza aliyoufanya Mungu kujipatia taifa lake moja. Haleluya. Sio jambo la kawaida. Na bila nguvu ya huo msalaba wa Yesu Kristo, hili jambo lisingeweza kutokea. Na ninyi mnahudumu, pandeni madhabahu. Huwa panapandwa kwa zamu wakati wa huduma. Hivyo mpo kwenye huduma, mnaweza kukanyaga. Na ninyi mnahudumu pamoja na mimi. Mimi na soda kidogo. Hivi tunaweka ndo wa Afrika hawa wanaingia. Weka soda ni ya kwako. Ama unataka uache kidogo ukagongee huko nje. Sema siara. Basi hapo hapo. Huyu bwana mdogo amemimina soda ambayo, hebu waonyeshe kanisa soda uliyomimina. Unaona hii soda ni lemon, ni Sayona lemon. Sema Sayona lemon.
Sayona Lemon.
Hawa ndio Afrika kwa mfano, kwa mfano, sema pale kwa mfano. Hawa ndio Afrika wameingia hapa. Hapa wanapoingia wa Afrika, hapa ndipo kanisa lilipo. Haleluya. Waafrika wameingia kanisani. Tukisema kanisa kwa ajili ya neno la Mungu, yaani hapa ndipo palipo na neno la Mungu. Huu ndio msalaba wa Kristo. Haleluya. Waafrika wanaingia katika msalaba wa Kristo ambao ndio kanisa la Kristo. Haleluya. Ndio injili ya Kristo. Waafrika wameingia kanisani. Twende kwenye msalaba. Weka kaka. Usikie kama Paulo enzi zile. Bas. Bwana mdogo ameweka, inaitwaje hii?
Tangawizi.
Na wadada hapo wamejibu haraka. Wamependa vitamu. Ameweka tangawizi. Sio tangawizi, ni tangawizi. Ameweka tangawizi. Haya tangawizi ni kama Waamerika. Waamerika wameingia kwenye msalaba. Waamerika wameingia kwenye msalaba. Na Waafrika wameshaingia kwenye msalaba na makabila yote. Weka hapa kaka. Unaona sasa? Huyu naye kaweka. Tuseme wa Marekani nao wameingia katika msalaba ambapo palipo na nguvu za Mungu. Ni kanisa la Kristo. Haleluya. Twende. Mataifa yanafanywa. Huyu naye kaweka vya kwake. Basi kaka. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio nguvu ya msalaba. Siwezi kupata kamsumari ama kakisu. Vijana, kwa majambazi kamsumari hapo hapo kanapatikana. Vijana wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa huu ndio msalaba na kabila yameingia humu. Hivi hii ni soda gani? Nikikuuliza swali, hii ni soda gani niliona mkononi?
Ni melange.
Useme moja tu. Na kila mtu aseme kwa utaalamu wake yeye mwenyewe. Sasa mwalimu ana soda gani jamani?
Orange.
Useme moja.
Orange.
Kuna soda mchanganyiko. Nitakupa jero niletee hiyo soda. Hii ni soda gani kanisa?
Orange.
Unaona imekuwa na majina mengi. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio msalaba wa Yesu ambao unatengeneza makabila Vitabia vyenu Vasika, vitabia vya Washinguma, Balinga, Barundi, ba milimani, ba bondeni, sijui Wanyarwanda wa mipua mirefu na mifupi, hakuna tena. Pua zote zimekuwa balanced ya zote, kipimo kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hakuna cha tangawizi wala cha chocolate wala cha lemon wala cha cola. Hapa tumepata kimoja. Haleluya! Hivi kuna mtu ananielewa? Unaona nguvu ya msalaba imekufanya ushindwe kusema mwalimu ana soda gani? Maana muujiza aliyofanya Yesu kwenye msalaba. Kale kamsumari. Chukua hii hapa. Chukua hapo kamsumari. Naomba utoboe hilo chupa huku chini. Na wengine ni mida ya saa 7 njaa ile hii. Boso usukoa. Acha urongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msalaba wa Kristo ndio wako. Ametoboa. Fulani anasema mwalimu ningeweka kaulini pale chini. Toboa. Inashindikana. Umeweka katikati, tupo hata pembeni. Hata humo pembeni tu popote. Yes. Anatutafutia kaupenyo. Anatutafutia kaupenyo. Basi naomba mimi nifanye hivi. Kwa kuwa huu ni mchanganyiko. Kwa kuwa huu ni mchanganyiko. Haleluya. Shika hivi mic. Hata unicheke. Hata unicheke ndio unanielewa hivi.
Ndio.
Na Mungu alivyo ajabu, mwingine atamwambia mwenzake, nilipenda pale alipotoboa na meno pale ndio nilipenda. Unacheza muujiza wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa kuwa tumeshaingia katika msalaba wa Yesu, hivi kijana nisikia kaka kikombe. Eti unafikiri eti kinachodondoka hapa? Ninyi wengine rudini na watumishi waone. Sio wepesi kusema babu bana watu inga, lakini kwa niaba yao tokeni ili na kuwaone. Sasa kwa kuwa msalaba wa Yesu umetengeneza kitu kinachodondoka hapa, kinachoingia ndani ya kikombe, ndicho kinachoitwa sasa lile kanisa la wateule. Bwana Yesu asifiwe sana. Makabila yaliona msalaba, yakasikia msalaba. Sasa kinachodondoka ndilo kanisa la wateule. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri ni jambo jepesi? Ni jambo jepesi mataifa yote kufanyika kitu kimoja? Ni jambo jepesi? Sasa wewe ukiwa ndani ya kanisa unakuwa mtu teule. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu ya msalaba ili Yesu atupatie taifa moja moja. Hebu sema taifa moja.
Taifa moja.
Sasa muulize wewe ni mwananchi wa taifa hilo? Au anakupa na majibu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ni kazi ya kwanza ya nguvu ya msalaba, Yesu kujipatia taifa moja. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamenielewa kazi ya kwanza ya nguvu ya msalaba? Umenielewa? Toa hivyo hapo, na zurura zurura nisipige mateke. Kujitambua ni kitu kizuri. Haleluya. Hilo ndilo kanisa sasa la Mungu ambalo mataifa yote yamefanywa kuwa taifa moja. Na kwa kuwa tumekuwa taifa moja, tumekuwa familia moja, tumekuwa kabila moja, hatuwezi kupata tena na ubaguzi ndani yetu. Hakuna tena ubaguzi ndani ya kanisa hilo moja. Haleluya. Wote tumefanyika kaka na dada. Bwana Yesu asifiwe. Tuone jambo la pili, matokeo ya pili ya nguvu ya msalaba. Matokeo ya pili ya nguvu ya msalaba ni nguvu za ushindi. Hebu sema nguvu ya ushindi. Sema nguvu ya ushindi. Ni matokeo ya pili. Wakati tumekosa Mungu, wakati tumekosa mahusiano na Mungu, Hatukuwa na nguvu ya kuhimili mikiki ya Ibilisi. Hatukuwa na nguvu ya kuhimili mikiki ya Ibilisi, hakuwepo. Lakini Mungu akarejesha nguvu ya kuweza kushindana na shetani. Haleluya. Tusome Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 17.
Wakorintho wa kwanza
Ndiyo.
sura ya kwanza na mstari wa 17 inasema hivi: Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika.
Ndiyo. Na mstari wa 17 unasemaje? Ndiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kwamba Kristo hakumtuma ili abatize, bali alimtuma ili ahubiri Injili, msalaba wa Kristo sio ukabatilika. Na amesema sio kwa maneno. Hebu sema usihubiri kwa maneno. Tatizo lingine ambalo limetuaffect watu wa familia teule, tunatumia akili zetu, yaani mawazo yako tu, kile unachokiona wewe yawezekana hichi ni kizuri, kwa mtazamo wako tu unafanya. Hapana. Paulo alikana asitumie maneno yake, lakini atumie Injili. Tukisema Injili, kuhubiri Injili, aseme kama neno la Mungu linavyomwagiza kufanya. Haleluya. Tatizo mara nyingi, nguvu ya Yesu tumepunguza power kwa sababu ya mawazo yetu, kwa sababu ya fahamu zetu. Haleluya.
Amen.
Siku moja nilipata kaneema kakwenda sehemu. Nilikuwa nimeenda hapo Mwanza. Nikaambiwa kwamba nenda pale Mwanza, alafu utakwenda kufanya conference na wachungaji pale. Wapo wachungaji. Wachungaji wakaitwa wingi wingi. Sasa kama mnavyojua watu wa mkoa wa Mwanza, Wasukuma ni wengi. Sasa Wasukuma hawana vimo vya kubangaiza bangaiza kama kimo cha mwalimu wenu. Si mnaona mwalimu wenu alivyo? Si mimi ni mrefu kama Nyarwanda? Unaona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mnaona mwalimu wenu alivyo? Nimeenda kwa juu ama kwa chini? Kwa hapa hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati mimi nimeenda kule, nimefika kama leo, conference inaanza kesho. Wachungaji wameambiwa kwamba anakuja mtumishi kutoka Dar es Salaam, ndio atakuja kufundisha hii conference ya siku 3. Sasa na wenyewe walivyoambiwa anakuja mtumishi kutoka Dar es Salaam na sisi ndio wachungaji, wakajiona walivyo, ni babi imeenda hewani, maziwa mtindi na fresh vili miili ikacheza vizuri. Haleluya. Sukuma warefu, wachungaji wako pale, maaskofu wako pale. Wakaambiwa ndio mwalimu anakuja, ameshaingia. Kwa hiyo kesho asubuhi tutakuwa naye kwenye conference. Hivyo wachungaji wamelipiwa mahoteli, mahoteli wamelala huko, conference ya siku 3. Sasa mimi nikalala mbali kidogo, nasema ambayo itafanyikia conference. Nilivyoenda ninasema nguvu, hebu sema nguvu. Sema nguvu ya msalaba. Sasa nilivyoenda, sasa nilikolala mimi, nimelala kama vile Kigoma ama Kasulu kwa mbele kule. Sasa conference ipo kama hapa. Kwa hiyo kuja njiani tukachelewa chelewa dakika kadhaa. Tukakuta mimi na dereva aliyekuwa amenileta wameanza kunywa chai pale. Wachungaji wanakunywa chai, askofu. Suti, suti. Napenda watumishi wa Mungu ni wasafi sana. Haleluya. Tuwapongeze kwa tuwapigie makofi. Alafu najiuliza kwa nini watu wafanani? Hivi jamani. Mbona wazee walivyopendeza? Fresh. Hatuna hela. Tufanye kwanza competition na wao kesho tuchape masuti. Mnasemaje? Ama ziko chafu? Tuwafanane wazee wetu jamani. Mbona wasafi? Piga suti wasafi, tuwafanane. Wangapi wanasema nitawafanana bwana? Baki hivyo na vilaka sawa. Sisi tutazigonga kesho. Bwana Yesu asifiwe. Nikafika nikakuta tumechelewa chelewa na kunywa chai. Nilipofika pale mimi na dereva tu. Dereva amenileta. Bonge la gari, cruiser matata sana, Hilux double cabin. Nimevimba pale. Sasa pale nimetulia na mwalimu wenu msinajua mrefu kidogo.
Sasa kukaa tena hizi gari za sasa tena nikaondoka. Yaani sasa kuliko hata kuweka sambusa hivi, sambusa na ganda, kwa hiyo mwalimu ametumbukia ndani. Na mambo mengine hayo bwana, Mungu naye. Mungu ngeni hata kidogo angalau. Nione hata kuku anavuka barabara. Mwalimu ameingia sana. Kaanza kuchukua mabegi mabegi. Anamuuliza dereva. Mwalimu kwa si mwalimu kidogo. Jua kali. Yaani kwa hiyo watu waliponiona aka kadogo vipi? Ona kanakuja anga za wakubwa vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wao nguvu zao zilielekea kwamba kwa kuwa anaitwa mchungaji, askofu, kwa hiyo liwe ni kama ni moja fulani hivi matata sana limebeba pote. Sasa mwalimu aliyekuja hata akikaa kwenye sofa, sofa inabaki kule. Bwana Yesu asifiwe. Mnanicheka hili pengo ama mnacheka neno? Mnacheka neno eh? Haleluya! Lakini nikagundua kitu kimoja. Hawa watu wanaona miili yao ilivyo, wakajua maumbile ya wachungaji na maaskofu na mamishonari kutoka mbali ni watu wakubwa wakubwa. Kwa hiyo hata mioyo yao imeshawaambia haka kadogo hivi ndio wametuitia, haka kadogo hivi, watadharau nao walionialika. Nikakumbuka nina nguvu ya msalaba. Haleluya! Nikakumbuka nina nguvu ya msalaba. Nikaingia ukumbini sasa na nguvu ya msalaba. Nikajifanya kwanza hivi, navaa kakaunda. Nikasema haleluya! Wote wanaokuja sauti kwa nani hapo? Nikwambia ninyi tupo kwenye semina, wachungaji tuko nje ya muda. Kwa hiyo ninyi ambao mnakunywa chai kuisha, wekeni vikombe chini, protocol, tuone vikombe vyote, watu wote kwenye viti tunaanza kusoma. Watoto vipi? Watu wakana adabu. Adabu inakuhusu, mimi nina nguvu ya msalaba. Haleluya! Haleluya! Nikapata ujasiri kwa sababu nguvu ya msalaba imo ndani yangu. Haleluya! Nikapiga kama dakika zangu 5 pale. Nikasema Yesu nisaidie, hizo dakika 5 za utangulizi nizitumie vilivyo. Nikawaambia wote hapa hakuna cha mchungaji cha askofu, wote ni wanafunzi na mimi ndo mwalimu. Nitafundisha na ulize maswali, atakayeshinda nitampa zawadi, atakayeshindwa na napigia Wakristo wake simu, mchungaji wenu abruti havijui. Kwa jamaa matata sana. Discipline ikaingia darasani. Sasa nikafanya kutoka kidogo, niwape nafasi wanitete. Nilivyotoka darasa kile kaka bwana achu kaganje kabisa, iko fresh kabisa. Nilivyoingia vipi? Mmoja akainua mkono, mwalimu naomba tuungame bwana. Nilivyoingia tulikudharau akadogo vipi? Lakini tumeona kumbe na vitu vya ajabu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukachaguliwa ukajiona kwa sababu unaongoza watu wanene sana, ukajihisi kwamba hufai. Nguvu ya msalaba haiangalii umri wa mtu. Haleluya! Nguvu ya msalaba iangalie kabila ulikotoka kabla ya kuwa transformed, kabla ya kubatilishwa. Nguvu ya msalaba inaangalia yule aliyekubali nguvu ya msalaba. Haleluya! Ndio maana leo wenzetu wanaokwenda Ulaya, Marekani, pamoja na kwa Afrika, akipewa maiki kutangaza Injili, watu wanasema yes, you see, unaona Injili Afrika ndio Injili sahihi. Haleluya! Wakati wa nyuma tulikuwa tunafikiri wazungu ndio kila kitu, lakini sasa hivi kwa nguvu ya msalaba tunapinga mpaka wengine mafundisho ya mzungu wanapinga watu, haya sio, pamoja na uzungu wako sio. Haleluya! Kwa hiyo Paulo ametuambia kwamba hatumii yeye maneno ya kwake, anatumia neno la Mungu kama lilivyo. Haleluya! Na wakati mwingine tunajidanganya. Nimeenda Dafi Dar es Salaam, ya kwanza, digrii ya pili, kwa hiyo nakuja na license na master, fika kanisani. Na unajua sisi wasomi, sisi wasomi.
Paulo alikuwa msomi sana, alisema haongei maneno yake. Hebu sema maneno yake. PhD yako ni maneno yako, ni tofauti na nguvu ya msalaba. Haleluya! Hata kama ungekuwa na PhD, ungekuwa daktari, hata uitwe daktari wa teolojia, kama nguvu ya msalaba haijakuponda, haijaponda teolojia yako, utasema hivyo na utabaki unatupiga masilabasi mengi tu, lakini hatuoni mafuta ndani yako. Salio limeisha, ni kutupu tu. Lazima utafute salio, nguvu ya msalaba. Ukitwanga gombo na watu wanasema Yesu, mtumishi wa Mungu amenena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Si kwa sababu umeenda Bukavu USP, umeenda Gafe, umepiga UD pale, ukaja ukafikiri ndio utabadilisha mfumo wa kanisa. No that. Haiko hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata tunapokuwa wenye viti wa kwaya, akondukteri wa kwaya, tunaongoza kwaya zetu katika nguvu ya msalaba. Haleluya. Tunaiongoza katika neno la Mungu. Ndicho alichokitaka Yesu Kristo akifanye kwa wanadamu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Luka 10:19. Tunakwenda kumaliza. Luka 10:19. Nguvu ya msalaba.
Tunasoma Luka
Luka 10:19.
10 na mstari wa 19 unasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguvu tuliyopewa na Mungu sio nguvu kwa sababu una kisigino kikubwa achindokolo ambolo kwamba sasa ukikuta wewe kanyoka wewe mamlaka kukanyaga nge. Sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu ambayo ni neno la Mungu. Haleluya. Kwa neno la Mungu pekee ndio tunaweza kukemea pepo wakaondoka. Haleluya. Siku moja nikawa najiuliza, jamani, tunaenda kwenye mkutano mmoja, mtu anahubiri hapa na kweli mapepo wote, mapepo mapepo. Jamani, wahudumu saidieni watu. Watu tunafika pale wahudumu, ombea watu wenye mapepo, omba omba dakika 10, omba dakika 20, pepo alitoka. Jamani, mnakataje kutoka wakati tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka? Si ndio nge wenyewe, si ndio nyoka wenyewe? Nyoka kichwa cha chuma ama vipi? Kumbe pepo aliondoki kwa kelele tu za maombi, mpaka kwanza nguvu iwe ndani yako. Haleluya! Bila nguvu ndani yako, hata kama utaitwa architect, utapigwa kapepo kamoja kama Maimuna, wiki dozi unakaombea kakaondoki, kwa sababu hatushindi kwa umri, hatushindi kwa uzoefu wa kuwepo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tunashinda kwa nguvu ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Lazima msalaba na kilichofanyika msalabani kiwe ndani yako, na ushike msalaba, ndipo unapoweza kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema sasa, kuna watu wanaelewa vibaya msalaba. Tusome kwanza Mathayo 16 na mstari wa 24. Kuna watu wengine wanaelewa vibaya kweli msalaba.
Tunasoma Mathayo
16 na mstari wa 24 anasema
16 mstari wa 24 unasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate.
ndio. Ndio. Ehe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu amesema mtu akitaka kumfuata ajikane, ajitwike msalaba wake, afanyeje? Amfuate. Sasa hapo, yaani wengine wanatafsiri neno kama lilivyo kama. Mimi nimeshawahi kuona imani zingine huko Rugufu, huko sijui kwenye Nyarugusu kama wapi. Unakuta hapo wakachukulia hapa, achukue msalaba wake anifuate.
Sema sema nisikie.
Hivyo hapo wengine wanatembea na misalaba. Anachoka kabisa msalaba kubwa, tunafuata Yesu.
Za 100,000, za 150,000.
Na njia zika tunafuata na msalaba kabisa.
Zamani walikuwa nayo mikubwa,
150,000, yaani mandazi ni
kana imezidi, tupunguze punguze, ikapunguzwa.
120.
Yesu anaposema msalaba, hana maana uchukue na wewe mti, kata msalaba, weka hapa umfuate. Ndicho alichokisema, ndicho alichokisema.
Subiri nitoke, subiri nitoke nje,
Haya, mkaka mmoja na mdada mmoja nipa idea yake.
subiri nitoke nje,
Unafikiri msalaba uchukue, ukitaka kumfuata Yesu ujikane, uchukue msalaba wako, sio wake, wako wewe umfuate. Unafikiri msalaba wako ndio nini? Mkaka mmoja na dada mmoja, atakayewahi mnawapa vile vipande vya soda vilivyobaki. Sema niongeze hivyo kwa sababu mna scratch kuja hapo, unaweza ukavutwa na kasoda. Ina maana na nyinyi mkipewa misalaba ya mabanji mtapakata unamfuata Yesu? Hakuna anayejua. Karibu, karibu. Msalaba wako ni upi umfuate Yesu?
Basi msalaba wangu mimi ni shida na matatizo, pia dhambi ambazo ninazo mimi nikijitambua na kuziungama moja kwa moja. Haleluya.
Na mawazo yako usiseme na mimi nitaka niseme hivi hivi. Kuna mtu anadai soda, mpeni kipande baada ya ibada, baada ya ibada.
subiri, nasema subiri nitoke nje,
Usianze kugongea humu humu watu wakaanza kurejea.
subiri nitoke nje, subiri nitoke nje.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaposema jitwike msalaba wako unifuate, ni yale mambo ambayo ndiyo aliyemuita hapa duniani. Haleluya! Kwa sababu Yesu alifedheheshwa. Haleluya! Yesu heshima ilimpotea. Yesu watu wakamsema vibaya, akapata shida, taabu. Kwa hiyo lazima tukubali hivyo kwa ajili ya kumfuata yeye. Haleluya! Tunapomfuata Yesu usifikiri ni heshima tu, utafedheheshwa, utasemwa vibaya, utaning'inizwa huku, utapelekwa kule, utafanywa vile, lakini kwa ajili ya Yesu ukubali, nenda fanya kwa ajili ya Bwana pamoja na adha yote hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nielewa watu wa Mungu. Na jambo la mwisho ni umilele. Haleluya. Sitaongea umilele kwa sababu tunajua umilele maana yake nini. Kuna mtu asiyejua umilele? Maisha ya milele, kuna mtu asiyejua? Hayo ndio matokeo ya msalaba, kwamba tulikuwa tumepoteza na maisha ya milele. Yesu akaja ili arejeshe uzima wa milele ndani yetu, kwamba tuweze kuishi uzima wa milele. Na kwa hiyo kama hujaona alichokifanya pale msalabani, hayo maisha ya milele utasikia harufu na hadithi njoo kama hivi tunavyoongea kanisani. Lazima uone msalaba wa Yesu na ukubali alichokifanya na utembee katika yale mapenzi yake, ndipo milele utakaopata. Haleluya. Umilele nao ni wa ajabu bwana, wa ajabu. Siku moja tulikuwa tunaomba maombi, tumeomba maombi pale, tumemaliza maombi, tukasema tu mtu mmoja fulani, tumemaliza maombi fulani, funga kipindi kwa maombi. Aliomba kama dakika hiyo moja. Unajua watu kama mmefunga mmechoka, mtu akiambiwa funga kipindi anatamani tu kusema baraka wa Bwana wetu Yesu Kristo ende nasi, amen, ili wawe kwenda kumwona mbingu. Kwa hiyo yeye akaomba ile haraka haraka, dakika moja ikuisha. Lakini ndani ya maombi yake ya dakika moja ambayo haikuisha, kuna mtu alionyeshwa jambo pale. Wakati mtu anaonyeshwa jambo akasema, wakati tunafunga kipindi kuna jambo Mungu amenionyesha. Akaanza kutuambia alichoonyeshwa na Mungu ndani ya maombi ya dakika moja. Huyu bwana alitueleza masaa haya, masaa mangapi? Masaa matatu anatuambia alichokiona wakati wa kufunga maombi, na ni kipindi ambacho kilichukua muda usiozidi dakika moja. Akatueleza masaa matatu. Dakika moja. Hivi masaa matatu anatuambia hivi vitu vyote. Hebu sema milele. Hayo ni makuu ya msalaba. Tutakwenda kuishi milele, watu ambao watauona msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu abariki neno lake kwa jina la Yesu. Amina. Tumeisha sikia neno la Mungu.
Sasa tumefika kipindi chetu cha kusikia tena nyimbo za kwaya.
Mu bwane na ali. Kuli Kristo twaula bibyo. Amen.